KATUNGE.
Hmm?
Watu kwa hii ploti wako na maneno. Hii.
Wacha nikuambie.
Hmm?
Hey, mbozi yangu sinjana walikuwa wanambishania na bwana yake. Unajua wanambishania nini?
Nini hiyo?
Supageti.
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 Na vile watu ni wakubwa.
Huyo mama hata ashimbangi. Unajua saa zingine hata mimi napichanga chakula ya watoto kwa bedroom. Ni kukula na kukula na kukula na kukula. Ni wewe mundu wiani anakuwa tu mkuu.
Hai. Unajua kuna siku bwana yake alikuja akaniambia ati huyo bibi yake anamsumbua.
Na wewe unajua huyo bwana yake anakunywanga.
Eh, si ndio anakunywanga.
Anakunywanga.
Anajifanya chini ya maji akunywi, lakini anafurahisha bibi anakunywa.
Akunywi.
Eh.
Unajua huyu amenunua hii ngali ni ya Lona ama ni ya Mumbamba?
Hiyo hii gari mimi naona ni kama alichukua ya Roni.
Nani alileta hapa?
Mimi sijui venye ilifika lakini
Ama iliingia na sonja wa usiku sasa maybe ndio anaweza tuambia hii story. Juu nimeona asubuhi mtoto ametumwa akakunjia kimbeti.
labda sasa usiku.
Ndio nimejua ni yao.
Usikii mimi huyo bwana kuna siku aliniambia anasuku huyo mtoto wake wa pili anaitwa Abdul si wake.
Hapana, ni wake.
Ai, aliniambia ati lazima aende afanye DNA test ati huyo mtoto ako na kichwa ngumu hata kumliko.
We?
Eh.
Na ule DJ wa pale namba 2 ameanza kuleta wasichana kwa nyumba.
Eh? Eh.
Anatumia hii ploti ni kama za kilabu.
Sasa wacha nikwambie,
Si ufanyie wasichana wako ukae na wao huko nje, lakini sasa hii mambo ya kuletanga wasichana wamejaa hapa ploti hivi, ukitelemuka stairs mtu ndio huyu amevaa sijui nguo inafika wapi, mpaka unasikia aibu.
Sasa wacha nikwambie chana huyo DJ chana kimemuumania.
Alifanya nini?
Alileta msichana na kukakucha msichana mwingine. Kumbe huyo msichana wa pili ni mama huyo msichana wa kwanza mwenye alikuwa amekucha.
Eka.
Na alikuwa amewakatia wote na hakuwa anajua ni mama na mtoto.
Haya ya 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 kukaenda aje?
Eh, huko kulikuwa kumewaka moto. Huko kulikuwa kumewaka, ni mimi tu nilienda kuzima hiyo moto.
Na kuliisha aje sasa?
Ai, silipenda kuenda kusikizana na huko nje, niliwaambia wasijaribu kuleta ujinga hapa.
Lakini aibu.
Huyo DJ ana wa mix, ana mix mama, ana mix mtoto.
Na unajua na yeye huyu mwalimu anaishingi hapa ground floor.
Mm.
Nasikia unaona penye watoto wanarudi shule.
Eh, ndio.
Si ya compounding.
Mm.
Anachukua hiyo shopping. Si unajua penye wanakusanyanga watoto huwezi kuja na sukari, huwezi kukuja na yeye na chao.
Mm. Eh.
Hiyo shopping ndio inamuendeleza kwa hii nyumba yake.
Oh. Ai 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 ai.
Anaimbia watoto wa shule, imagine. Kwa nini usifanye shopping kwako?
Aya.
Kwa nini unaenda kutengea watoto wenye wamefanyiwa shopping na wazazi ndio unaleta kwako? Utaona hapa amepita na pepa bangi kubwa imejaa vitu na ni ya watoto wa shule.
Owe, owe, owe.
Mm.
Kwanza kuna huyu jamaa, huyu mrasta mwenye anaishi A16.
Eh.
Huyo mrasta anasikia hiyo nyumba alinunuliwa na mzazi wake, si wake si yake alinunua. Na venye anatulingianga hapa.
Na penye anapita hapa na kibua ya njimu.
Hata ako kagari kenye anaingianga nako hapo. Ako kagari ni kupatiwa, amepatiwa na mama fulani huko Kilimani.
Kenye anafanya umba nako.
Si ndio? Si aja.
Yi? Unajua mbozile nimekuja kuwaona hii ploti ule mtu anaishi maisha genuine ni mimi na wewe.
Ai, ni sisi.
Hao watu wengine wote ni kujimbandika lifestyle ya Nairobi na hakuna kitu.
Ai. Sisi tuli.
Wengine hata hapa utapata ni watu wa Rolex.
Kuna watu wengi, watu kwanza kuna kale kachamaa kanakaa ground floor hapo.
Eh.
Number 2.
Huwa tumbo ya round.
Eh, ako.
Mwenye ako na kibala hapa.
Aiya, huyo.
Eh.
Aiya, unafikiri hiyo nywele iliisha hapo kunini juu ya nini?
Na unajua Njunzi amekujua na mandisi yake akakataa kupungua.
Aya, alikuchukua na matisi yae.
Eh, eh, sinasikia alipatikana na simu ya mtu mwenye amekufa.
Oh, wale watu wenye waliingia hapa na suti wakijifanya ni marafiki zake.
Si ndio? Kwani ulikuwa unadhani ni kina nani yao?
Ove, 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 ove.
Ai, alifanya kuwaonga ploti wasijue. Hebu acha we niende, niliacha kaa nimeekelea minji.
Aya.
Tuliona na masazu ange.
Eh, chimbe, chimbe.
Eh. Alafu we ule msichana wa namba 7 ana date nani?
Eh. Huyo msichana wa namba 7 maneno yake ni ngumu. Huyo anawaingisanga akiwatoa hivi.
He!
Hivi.
Mbu utaniambia nikikuletea chai ya saa 10 utaniambia acha niangalie hiyo minji isikauke.
Hivi. Haya ni sawa.